Vijana tu ndio wamekuja na maji, maji inatoka Caroline C inakuja, majirani wametoa nini moto, wote wamezima.
Naam.
Lakini hakuna fire imekuja.
Mm.
Ingia hapo katikati hapo. Ah, iko sawa, hiyo chini. Mpate.
Baba,
Ile kuitana nilikuwa naitana ni mbaya.
Basi maji bro.
moto imeletwa na nini?
Dogo dogo tu bro, dogo dogo tu usianguke.
Akiwa kitu inafanyika, hizi stima zinakuja zikipotea.
Sasa hii, sasa hii.
Ya ujinga ni hii ya fire. Fire hii nduru nimeisikilia huko.
Pale.
Fire ilikuwa wapi haijakuja kuzima moto?
Sasa hii, sasa hii.
Sisi tumebidi tuzime.
Sasa hii tupeane huko juu. Sasa mwenye ako juu ndio anaona.
Wapi? Chini bibi si tuzime.
Sasa gari za Susan Kihika ziko wapi? Ambia.
Ukuta inasaidia.
Yeah? Yaani tume struggle na moto na hata hakuna nini imekuja.
Inasaidia.
We bucket. Jaza hapa, jaza hapa.
Ngoja.
Jaza hapa. Anamwaga tu wa juu sana ndio anaona kuna moto iko. Lakini hata hiyo maji tumepiga hiyo moto hiyo waka. Haiwezi.
Na hii ni moshi ya nini hapa?
Ita die down, yeah?
Oi, hii moshi iko hapa ni ya?
Wapi?
Hapa kuna kamoshi kanachomoka hapa.
Wapi?
Eh.
Wapi?
Oh.
Eh?
Oh, ndio ina nini juu?
On heat. On heat.
Ah, sawa.
Ah, basi ndio unajua wewe ni mrefu kuliko mimi. Eh. Ndio maji. Ya last. Sawa.
Hata nimesaidia ni ukuta.
Yeah.
Ukuta nimerudisha hiyo.
Eh.
Ingekuwa ni mbao hii.
Haiwezi waka, haiwezi waka sasa. Hiyo maji tumepiga huko si kidogo.
Haiwezi sasa, haiwezi nini.
Haiwezi. Sasa hiyo ni hiyo nini moshi tu ya nini?
Wewe mwenye ndio white. Mtoto na mtoto aliye ndio wake white ni mgani?
Kutoka tube ya Wangoi.
Ni nani? Kuna kijana huko hapa.
Watazita, unajua uzuri ziko hapa. Wenyewe watakuja watazichukua tu hapa.
Kuna kijana anataka ile anasema ni yao, simuone kwa hapo kijana.
Eh. Haina shida.
Moto.
Ehe.
Sasa kuona moto mi naanza najaribu kuzima huko nione isimiki.
Eh.
Nikaita huyu mama.
Naam.
Nimemuita asikii.
Eh.
Nikarudi kugonga na mpaka hao wakafikiri ni mlango nagonga. Nimegonga hapa asikii, ndio akatoka.
Naam.
Naye kutafuta kifunguo aoni.
Ehe.
Ndio tukaingia watu wakaanza kuzima.
Kuzima.
Hiyo tu.
Saizi nafikiri mna changamoto ya maji.
Maji tunaona vile yanatoka kidogo.
Eh. Mmefanyaje mkafaulu kuuzima moto huu?
Ni watu wameleta mbalimbali kutoka nyumba mbalimbali.
Naam. Mm.
Promena Mama Jose. Mimi nimesikia tu jirani wakiniita. Nikasikia tu Mama Jose, Mama Jose. Mi nikasikia tu ni kama doto.
Mm.
Nikasikia tu imezidi, ndio nikasikia nikafungua mlango. Kufungua mlango nasikia jirani akisema kuna ungua. Si ndio mimi nikafungua huko nyuma nikaona moto. Wakaniambia fungua gate. Nikatafuta ufunguo nikaenda nikafungua gate. Nikakuta watu wamejazana hapo, ndio wakaingia kuanza kupoesha.
Naam. So, changamoto gani ambazo labda pengine ama kabla sijauliza kuhusu changamoto, ni vitu gani zimeungua kwako huku?
Vitanda zimeungua na mamattress.
Eh.
Kuna vitanda 4 zilikuwa huku na matress 4.
Mhm.
Sasa hizo zimeungua zote.
Na wakati moto ulizuka, kulikuwa na mtu kwa hiyo nyumba?
Hizo nyumba hakuna mwenye anakaa. Kwa ajili sasa hizi nyumba zetu hakuna vile utaweza kondesha huku nyuma kwa ajili njia ni moja.
Yes. Yes.
Sasa hizo tu ni za wageni wakinja wanalala.
Mhm. Okay.
Huwezi kondesha mtu, hakukuwa mtu hata, na nimeshinda tu hapa peke yangu.
Naam. Mm. So unafikiri labda pengine chanzo cha moto kinaweza kuwa nini?
Labda tu ni stima, shoti ya stima.
Mhm.
Siwezi jua ni si mtu amerusha.
Mm.
Hiyo ni shoti ya stima.
Naam. Pengine kufikia sasa wazima moto hawajafika.
Hawajafika, wamepigiwa simu ni watu kama 4 na hakuna wenye wamefika.
Naam.
Labda
Vijana tu ndio wamekuja na maji, maji inatoka Caroline C inakuja, majirani wametoa nini moto, wote wamezima.
naam.
Lakini hakuna fire imekuja.
Pengine changamoto, mna changamoto ya maji?
Sana sana. Wiki hii mzima moto ni maji inakujaga tu kidogo kidogo. Hata saa hii jioni mimi nikaona maji imeanza kutoka, nikachotelea nini makarai hapo nje.
Naam.
Nikachotelea zikajaa hapo nje. Ni Mungu tu, makarai zikajaa hapo maji.
Naam. Pengine
Kama one week tujapata maji. Kidogo kidogo tu.
Naam. Pengine ujumbe wako kwa fire rescue team ni upi? Wale ambao wanahusika kwa mambo ya kuzima moto ama the county government?
Watu wa fire huwa wanatulet down sana. Kwa ajili hata wakiitwa wakujagi. Lazima wakae, wakae, dakika tu anafikiria kuja. Utaweza ona sasa wana wa imeisha, ndio utaweza wasikia wakikuja.
Pengine kwa sababu tumeona maafisa wa polisi wamefika, upande wao unasema vipi?
Upande wa polisi wamekuja haraka sana kwa ajili ya kuangalia kama kuna kitu itaweza kuwa imeibiwa. Mapolisi wamekuja masaa yenye inastahili, lakini watu wa power hakuna kazi.
Majirani unawaambiaje mami?
Ui majirani nawapongeza kabisa kabisa, na vijana, Mungu awabariki kabisa. Vijana kutoka paka Kivumbini, kutoka Kaloleni, Mungu tu awasaidie. Vijana wamesaidia sana. Kijana yangu ni mmoja wa vijana na yuko karibu, so vijana wamemshikilia kabisa kabisa.
Sawa, asante sana mami, na Mungu akupatie nguvu. Tunashukuru hakuna lolote ambalo limefanyika mbaya la maafa, so tukuombee.
Hakuna. Vijana walikuwa wamesimama, wanasema hakuna kitu itatoka kwa Mama Jose. Mtu mwenye ataiba ataona. Hakuna kitu ameiba.
Naam.
Hakuna.
Sawa, asante mami.
Asante.
Aya, asante.
Nimewashukuru sana.
Thank you.
Moto mshazima. Kumekuwa vipi mpaka mkafikia sasa hivi?
Well, actually sisi kama mimi nilikuwa nimelala, kakuja nikaamshwa ati kumekuwa watu wanaona moshi. So nikatoka nikakuja kufika kukuta kweli kuna ungua, nyumba zile za nyuma zimeanza zimeshika moto. So as a neighbor, although nakaa mbali kidogo, I felt it was my obligation and duty kusaidia kwa sababu sisi ni majirani na hapa tunaishi hivi. Hizi area zetu za Kivumbini, Kaloleni A, B, C, Kivumbini 1 mpaka 5, hizo zote tunakuwa na phase 2, tunakuwa tumeishi na umoja. So huko hatujuagi ati kwa jirani ama kwangu, sisi wote ni one unit. So tukaingia ndani tukakuta kweli kuna moto but tumejaribu, tumeng'ang'ana kabisa. Kuna uhaba ya maji kama sasa unajua maji yametoka katika hizi nyumba zote huku, ndio that is what I'm saying kwa ujirani. Maji imetoka kwa hizi nyumba zote, unaona huku kuna mandoo na mamitungi huko na mabuckets na makarai na masufuria, but zimetusaidia sana, na hiyo maji yenye majirani wameleta ikatusaidia tukaweza kuzima huyo moto.
Sheria zote.
Yeah.
Labda pengine nikuulize kuhusiana na jambo hilo. Ni vipi utazungumzia county government na uwajibikaji wa fire brigade?
Well, kwa kweli tunaweza sema hatukuona usaidizi kutoka kwa fire brigade kwa sababu as you can see hakuna fire brigade. But nashukuru hata kama maybe information haikuwa imewafikia, sisi kama majirani na vijana wa hii kijiji na wazee pia, hapa hakukuwa kijana wala mzee, wote ndani, hata ukiingia ndani bado watu, na kuna wale wamama ambayo wameenda kuconsole mwenye nyumba. So hapa hakukuwa cha kijana ama mzee, but tungepata response maybe kutoka kwa our fire engines ingetusaidia a lot. But all in all tunashukuru Mungu kwa sababu ametusaidia tukaweza kucontain na ule uwezo tulikuwa nao tukautumia to the fullest. Yes.
Maybe going forward, kwa sababu maybe response ama nambari ama ujumbe wa kuwafikia the fire engine inakuwa shida. Wazo lako, ujumbe wako kwa county government na response team ya fire brigade ni
I think ni tu wakuwe tu na availability ya kama ni namba ambazo zile za emergency numbers ziwe workable, kwa sababu I understand kuna watu wengi sana wamejaribu kupiga hizo namba but they were not going through. It's like vile tunakuwa na shida ya stima sometimes unapiga namba ya emergency ya Kenya Power haingii, but all in all kama wanaweza tu wajibika wakuwe na hiyo emergency response ambaye ni ya faster na numbers ambayo wanaweza kuwa reachable.
Kwa sababu kuanzia wakati huo moto ulianza na mpaka vile tumeuzima, unaona kama sasa hii hujaona any fire truck, lakini tunashukuru kuna security ya polisi ambao wamekuja, I think from Bondeni station, so at least wameweza ku contain na kufanya kusikue na uharibifu mingi ama wizi. Unajua basically kukiwa na kitu kama hii kunakuwa na wizi, but wametusaidia kwa sababu wame contain situation, unawaona bado wako na kama emergency yetu kama fire upande ya county waweze kukua alert na watupatie numbers ambazo zikipigwa wanaweza kurespond haraka. Yes.
Thank you so much.
Yes, karibu.
Asante.